Viongozi wa serikali hamchukulii uzito sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatoa maelekezo, mnaitikia sawa, baada ya hapo mnafunika mafaili, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais hawezi kupita kila kata kuja kuangalia mradi unaenda vipi. Sisi ndio wasaidizi wake. Sisi kama kamati ya siasa wilaya Sumbawanga mjini tumejipanga kuhakikisha miradi yote ambayo inatendeka katika wilaya yetu ya Sumbawanga mjini tunaikagua kwa ukaribu na tunataka viwango ambavyo vinavyotakiwa. Kwa hiyo wakuu wa idara, sisi kama Chama cha Mapinduzi sasa hizi tutakuwa karibu sana kuhakikisha miradi iliyopangwa inatekelezwa kwa kiwango na kufuata maelekezo ya BOQ. Kwa kweli mainjinia hamtimizi vyema majukumu yenu kabisa kabisa. Hii inaonekana wakuu wa idara na viongozi wa serikali mnatuchukulia sana poa sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mkuu wa wilaya, okay, kiongozi mwingine akisema jamani parekebishwa hapa, siku hiyo parekebishwa. Lakini sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye serikali hii tunatoa maelekezo hapa katika parekebishwe, hapa rekebishwe. Ni jambo la kusikitisha sana kweli kweli. Viongozi wenzangu, naombeni kwenye hili tuungane mkono ili wilaya yetu ya Sumbawanga mjini iwe mifano ya miradi. Mheshimiwa diwani, walio wengi wanakuwa wanaogopa. Tukisema hapa pabaya hapa, tukisema hapa pabaya hapa, itakuwa changamoto pale halmashauri. Kama mheshimiwa diwani, viongozi wa chama, kama nyinyi mnaogopa kusema, soteni taarifa sisi wilayani. Mwenyekiti, kwenye kata yangu kuna mradi huu na huu, kiwango hakiridhishi, ratio hairidhishi, ujenzi wa ukuta hauridhishi. Sisi tutakwenda mbele kama nyinyi mnaogopa. Kwa hiyo nichukue fursa kuomba viongozi wenzangu wa chama pamoja na mheshimiwa diwani tuhakikishe tu karibu kukagua miradi ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi. Na wataalamu wa manispaa pamoja na mkuu wetu wa wilaya, tunaombeni sana kuanzia sasa mainjinia watimize vyema majukumu yao. Wanapewa mshahara, wanapewa posho kwa ajili kuangalia fedha ambazo Mama Rais Mama Samia anazitoa zinafanya kiwango ambacho kinastahili. Mkurugenzi pamoja na Mheshimiwa DC, yaani kwa sasa viongozi wenzangu nataka muwe macho kweli kweli na mainjinia hawa. Watakuja kuharibia majukumu kazi zenu. Kazi ya injinia ni kukagua majengo. Ikitokea majengo haridhishi, kisha mkurugenzi atatumbuliwa. Kumbe injinia kwa kutimiza majukumu yake.
Ni vema tukatofautiana leo kwa jambo tutakalo kuja kupatana 2025. Narudia, ni afadhali tutofautiane leo, mimi unichukie leo kwa jambo ambalo 2025 tutakaa pamoja tutapatana. Kwa hiyo kwenye hili vile vile inabidi liende kwa upande wetu wa wataalamu. Wataalamu nawaambia na nyinyi mko hapa wakuu wa idara kwa sababu CCM ipo. Lazima nyinyi na sisi tuimbe wimbo huu moja. Kitu ninachokiona hapa ni kana kwamba nyinyi mko duniani yenu na chama kiko dunia yake. Kwa sababu tu nyinyi hamsimami kuomba kura, hamuoni maumivu ya matusi tunayopata jukwani.
Wataalamu ni shida, hawafiki site, yani wanakuwepo ofisini tu, wafike site. Sasa anakuja kiongozi mkubwa, inakwenda kamati ya siasa kukagua mradi, inakuta kuna dosari, inaagiza, tunakaa kikao cha halmashauri kuu, yani mradi bado haujafanywa marekebisho. Haya ni madharau, haiwezekani, ni madharau. Hawakithamini chama, hawakiheshimu chama. Mwisho wa siku kwenye uchaguzi si ndio tunahangaika, wao hawatakuwepo kwa sababu yeye anajua mimi nitahamishwa, nitaenda sehemu nyingine. Haiwezekani.
Wajumbe wamesikitishwa kwa namna moja au nyingine jinsi gani ambavyo miradi imekuwa ikisimamiwa na wataalamu wetu wa manispaa. Kwa baadhi yao, kuna baadhi miradi imeenda vizuri, lakini kuna baadhi miradi haiendi vizuri. Nafikiri kutokana na kwamba ule msukumo, kuna watu wengine hawatimizi wajibu wao kama wataalamu. Kwa wito wangu tulikuwa tunaomba, kwa sababu mama anatoa pesa nyingi sana hasa kwa manispaa yetu ya Sumbawanga, pesa bilioni 19 na kuendelea ni pesa nyingi sana. Tuna miradi mingi sana manispaa ya Sumbawanga. Niombe tu wataalamu wetu Watie nguvu sana katika kusimamia miradi hii, ili tunapokuwa tunasimama tunamzungumzia mama, tunazungumzia kitu ambacho kinaonekana. Pesa ziko nyingi, miradi iko mingi, lakini kuna uzembe mdogo mdogo upo unafanyika. Miradi mingi unakuta haijakamilika, ubadhirifu wa fedha upo.